Absolutely.
Naitwa Miki wa Mwanagati. Barbara, hivi kwa nini mnatunyima haki yetu ya kikatiba ya kupata habari? Ni vyema mtuambie sasa kama mmepewa maelekezo au kuna marufuku ya kujiunga na mashirika ya utangazaji ya DW na BBC yenye kutoa habari za pande zote bila kuficha. Katika jambo hili vyombo vya habari nchini mnapaswa mkatubu, mnatenda dhambi. Mungu yupo, hutenda haki vile impendezavyo. Tulokosa habari mnatusikilizisha mkipendacho ninyi. Habari tuzitakazo mnazificha, sijui ni kwa maslahi ya nini. Kila kitu kina mwisho, time will tell. Miki wa Mwanagati.
Mbona ujumbe mkali sana? Mimi ninavyojua asubuhi kuanzia 12 hadi na dakika 10 tunajiunga na Deutsche Welle.
Na kama hatujajiunga ni kwa sababu ya lile tatizo lile ambalo limekuwepo toka Jumatatu.
Yes.
Na ndio maana kama jana sauti za wadau hazikusikika.
Sometimes ni changamoto za kiufundi, lakini ni vizuri ukasema yani taarifa zipo nazipata. Kwa sababu gani? Unajua kuna hatari sana ya kuanza kupata taarifa ambazo hazijaidhinishwa. Wewe angalia magazeti yote na kadhalika, ni kwamba taarifa zipi umezihakiki? Kwa sababu usipotoa taarifa ambaye ni kweli na ukai back up kabisa, hiyo inaweza kala kwako. Sisi kwetu inaweza kala kwetu sisi hapa. Kwa hiyo tunapopitia magazeti, hizo ni taarifa. Ukisikia jicho la nje, hizo ni taarifa, lakini tuna vyanzo, tuna ushahidi, tuna video na kadhalika vinatusaidia. Sometimes rahisi sana kuwa mwepesi kabisa. Lakini hata kama mimi ninaona kitu kwa macho, kuitetea na kusema kwamba ilikuwa ni moja mbili tatu, kama sijahoji pande zote mbili, ndio maana kuna kitu kinaitwa mahakama. Basi asante. Kata stimu magazeti kweli fast. Ungesoma baada.
Imekata simu?
Yani Wapi?
Nikuchezea wimbo?
Tunapambana tu. Nishaandaliwa na wazazi kwa ajili ya mapambano ya kimaisha.
Umeona? Twende kazi.
Maneno machache kama hayo. Kuna mtu mwingine akisoma comment tatu tu.
Chali.
Wewe yani anakaa pale siku nzima anasema mimi Mungu nimemkosea nini?